Ai bwana, ni aje ni aje hivyo wananiita Abi Mastori katika moja na mbili na tatu. Leo hii tumeona bora tulizungumzie sakata lile la Konde Gang ama Harmonize pamoja na Rayvanny. Hawa watu bwana, kama vile wameshika hatamu kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lile sakata lilikuwepo kubwa, pamoja na wivu wa kimapenzi uliingia hapo, lakini baada ya hapo bwana, watu kama vile wameamua kuyamaliza kimtindo hivi. Lakini mimi nilijiuliza maswali baada ya Rayvanny, baada ya kupanda pale kwenye jukwaa na akawa anaimba maneno, mashabiki nayo wanamuitikia, na kama alisema yuko single, ndio maneno ambayo aliongea Rayvanny. Lakini baada ya siku mbili tatu bwana, tukaona Harmonize amemposti Rayvanny. Nikajiuliza hii ikoje, nikaona bora niende pale Buguruni kwa wazee wa Nongwa ama vipi, nikapate kuulizia kwani hapa kuna jambo gani ambalo linaendelea kabisa. Na watu wa pale vile vile wazee wa Nongwa, kama unavyojua kamati ya Lombaya, walinijibu bwana, tunaomba tukwambie kitu kimoja ambacho cha kweli, hawa watu ni ndugu na ugomvi wa ndugu hutakiwi kabisa kuingilia. Baada ya hapo nikaona si vema. Kipindi hicho niko pale kwa wazee wa Nongwa, mara pap nikaona kama vile ndugu yetu Rayvanny akawa anahojiwa katika station ama media tofauti hivi, na yeye akawa anaelezea kuhusiana yeye na Harmonize. Bwana Rayvanny amezungumza vizuri na kusema kwamba yeye na Harmonize kama ni mtu na kaka yake hivi, kama ndugu hivi, na hata wao wenyewe kugombana ni jambo la kawaida. Sisi sote ni binadamu, huwezi ukafanya kila kitu kikawa kizuri, kama vikombe na sahani zenyewe zinagongana, sembuse sisi binadamu. Wakaamua kuyamaliza hivyo na wakaombana kama kimsamaha. Na mimi kama kuna kipindi hivi nikawa na kuelezea kuhusiana Harmonize pamoja na ndugu yake Rayvanny, lile sakata lilivyokuwa naendelea, na Harmonize aliomba msamaha kimtindo hivi pale Wasafi. Mimi kama mimi ni mbeba lawama kama wewe. Je, wewe una maoja gani ama una kitu gani ambacho unachotaka kukisema? Hebu ingia pale kwangu pale, andika Abi Mastori, share na mimi, comment vile vile, subscribe kama vile unanipa nguvu mimi mdau wako wa nguvu ama mchizi wako wa karibu. Wananiita Abi Mastori katika moja na mbili na tatu. Hai bwana, ni hatari sana.